Uhalisia ulivyo na hapo sasa ndo unapotofautiana Yanga na Simba. Yanga bwana, hata uwe mchezaji mzuri vipi, tena wewe hajaanzia kwa kina engineer back then huko Niyonzima aliwahi kuwa na utovu wa nidhamu, akiitwa timu ya taifa kurudi anajichelewesha.
Back then, yeah.
Kuna kipindi ilifika akajivunja mkono, akajivunja. Wale Yanga akamwambia hebu kaa pembeni kwanza, timu sina kina Kamusoko.
Alikuwa Jonas Tiboroha ndo mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga kipindi hicho.
Sasa sio kwa sababu tu yeye ni mtendaji, system na utamaduni wa Yanga ulivyo, wao huwa hawabembelezi mchezaji.
Yaani ni utamaduni wao, ni culture.
Unaona mchezaji mzuri kama Faisal, umeona Yanga walivyokuja kumrepay baada ya Fei kutaka kuondoka, ni kama wamemfuta kwa sasa, yani wala hawamwazi sana kwamba ni mchezaji ambaye zamani alikuwa anaisaidia Yanga ikiwa kwenye nyakati ngumu.
Sure.
Yanga wana huo utaratibu wa kumpuuza mchezaji ili asiwe mchezaji mkubwa kuliko klabu. Haruna Niyonzima alikuwa ndio most valuable player wakati huo. Yanga waliamua kumweka nje, sio kwamba hawamlipi, analipwa mshahara kama kawaida, lakini akitrain kwenye mechi hapangwi na hayupo kabisa kwenye timu. Kwa hiyo Young Africans
Hata let's say tu Aziz Ki. Ingekuwa klabu ambayo haina moyo mgumu, kumwachia Azizi ni ngumu. Same to Mayele, kumwachia Mayele kipindi kile ni ngumu. Lakini unaona kuna ile spirit kwamba hii klabu ina brand yake, si unaelewa? Umefika muda wa kuachana na wewe, tunaachana na wewe, tunaingiza pesa, maisha yanaendelea na tutampata mbadala wako.